Yanga wenyewe wanasema kwamba Township Rollers tunawatambua, hawatutishi, mashabiki waje watupe sapoti. Ndio kitu ambacho klabu ya soka ya Yanga inakihitaji, ndio kitu kikubwa ambacho pengine kinaweza kikawa chachu ya ushindi. Unafahamu kwamba mashabiki wanapokuwa uwanjani ama wanapokuwa wengi uwanjani, tunasema kwamba inawezekana akawa ni sehemu ya mchezo. Wachezaji wanapokuwa wanakicheza basi wanajisikia amani sana na wanaona kabisa kwamba tunacheza kwa ajili ya watu ambao wako jukwani wanatutazama ama wapo hapa kwa ajili ya kuweza kutufuatilia sisi. Kwa hiyo lazima tuweze kuhakikisha tunapambana ili tusiwaangushe. Hiyo ndiyo ambacho klabu ya soka ya Yanga wanakipenda ama wanakihitaji kuweza kukiona kutoka kwa mashabiki, lakini pia kutoka kwa wapenzi na wakereketwa wa timu hiyo. Karibu sana na ujiunge na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunachapisha taarifa zetu, basi utataarifiwa kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu ni ruksa kabisa, wala sio dhambi. Lakini pia tunaweza kukupa fursa ya wewe kuweza kukuza ama kuweza kutangaza biashara yako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie tu kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com, na kupitia hapo basi utakutana na mtoa huduma wetu ambaye atakuhudumia kwa uzuri na utafurahi kuweza kupenda kuweza kufanya kazi na sisi kila siku na kila wakati. Wacha tuzitazame taarifa ambazo zipo. Kubwa ni kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa wa Yanga dhidi ya Township Rollers ambao utapigwa siku ya tarehe 10, inaizungumzia Jumamosi ama wikendi hii, yani kabla ya wiki hii haijamalizika, basi Yanga itaingia dimbani tena kuweza kucheza mchezo huo wa kimataifa. Kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo, namzungumzia Dismas Teni, amesema kuwa kikosi kinajichimbia ambacho tayari kiko visiwani Zanzibar ili kuweza kujiandaa na mchezo wao wa kwanza wa awali wa kimataifa dhidi ya Township Rollers kutokea pale nchini Botswana. Yanga ambayo itamenyana na timu hiyo Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na ratiba tayari nilishakupa kwamba mchezo huo kwa mujibu wa Dismas Teni utakuwa ni majira ya usiku ama kama si jioni, kwa maana kwamba kuanzia saa 1 kwa majira ya Afrika Mashariki, ili kuweza kutoa fursa kwa watu wengine ambao pengine wanatoka maofisini ama makazini wakati huo kuweza kushuhudia ama kuweza kuona mchezo huo wa kimataifa wa kwanza. Amezungumza na waandishi Dismas Teni amesema kuwa wanatambua vema wapinzani wao, hivyo kazi yao ni kwanza itakuwa ni kupata ushindi nyumbani kabla ya kwenda ugenini kuweza kutafuta tena alama tatu muhimu. Wacha nimnukuu Teni, anasema michuano ya kimataifa ina changamoto zake. Kwa hatua ambayo yupo kwa sasa ni lazima kupata ushindi nyumbani, hivyo tunaamini tutaanza kuchanga karata yetu vizuri. Mchezo wetu wa kwanza nyumbani ni muhimu kushinda na tutapambana kupata matokeo, mashabiki watupe support. Mwisho wa kumnukuu Dismas Teni, ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia ni kaimu katibu mkuu kutokea kwenye timu hiyo. Kwa hiyo kikubwa ndo hicho ambacho wanakiomba ama wanatamani kuweza kukipata kutoka kwa mashabiki, na kama ambavyo nimekuambia support ambayo timu inaipata, basi hata wachezaji wanajikuta wana morali ya kuweza kuendelea kucheza ama kuendelea kukamua vizuri kwenye mchezo ambao watakuwa wakicheza. Kumbuka kwamba Yanga ama timu yote inapocheza inakuwa inawakilisha taifa ama inapeperusha bendera ya nchi husika. Kwa hiyo kwa Tanzania tumeweza kupata bahati hiyo. Kwa hiyo wapenzi pamoja na mashabiki, niombe pia kupitia hapa Voice Kitaa TV siku ya Jumamosi tuweze kujitokeza kwa wingi kama ambavyo ilikuwa kwenye wiki ya Mwananchi, ambavyo wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga waliweza kufanya upendo ama mapenzi makubwa kwa timu yao. Kwa hiyo tuipe sapoti na tuiunge mkono Young Africans kwenye mchezo wao wa kwanza wa awali ambao Endapo akishinda watakuwa na nafasi kubwa, kwa maana kwamba atakapopata matokeo hapa nyumbani basi watakuwa na nafasi kubwa. Endapo wakienda ugenini hata wakitafuta sare, basi kutakuwa na uwezekano ama kutakuwa na uwiano wa wao kuweza kusogea ama kufika katika hatua nyingine zaidi. Kumbuka Yanga inaenda kucheza ama inaingia kwenye michuano hii baada ya misimu kadhaa kupita ikiwa haijaweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye michuano hii mikubwa Afrika, na pia ambayo timu ikifika hatua za mbali zaidi ama inavyozidi kupambana kufika mbali zaidi ndivyo kitita ama dau linaongezeka. Kila hatua ambayo timu inakuwa inaipiga ama inafikia, basi kuna dau ambalo linaongezeka. Kwa jitihada na juhudi zinahitajika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba timu inakwenda mpaka hatua ikiwezekana hata ya fainali. Hiyo ni na kwa mujibu wa kwangu mimi naweza kusema kwamba naitakia klabu ya soka ya Yanga mafanikio mema kwenye michuano hii ya kimataifa, ipeperushe vyema bendera ya taifa. Yaandike maoni yako, halafu mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili unaweza kupatiwa taarifa zetu kila ambapo zinakuwa zimeweza kuwekwa. Utapatiwa ujumbe kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Asante na heshima kwa wote ambao wanatufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV.